Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa nawaletea taarifa ambacho kinaendelea kwenye nchi ya Madagascar baada ya rais wa nchi hiyo ambaye ajulikanaye kwa jina la Andry Rajoelina aliongea usiku wa jana kutumia ukurasa wake wa Facebook. Sasa rais huyo amefunguka masuala mengi ambayo wengi hawakuweza kuyajua, na moja ya masuala hayo amekubali na kuambia wananchi kwamba yeye kweli amekimbia nchi, amekimbia kutokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi nchini kwake, huku akitupa lawama kwa jeshi na wanasiasa kwamba wanataka kumuua na sababu kubwa ndio ikapelekea yeye kuweza kukimbia. Sasa rais huyo amefunguka kwamba pamoja na mengi ambayo walifanya makubaliano na vijana ambao wameleta vurugu hizo na maandamano hayo wajulikanao kwa jina la Gen Z Mada kwa huko Madagascar, inaonekana kwamba hakuna makubaliano yaliyofikiwa, wakafika kwenye meza ya usawa 50-50. Kwa hiyo ni vijana wanaona kwamba pamoja na rais huyo kuvunja serikali yake bado wanataka rais huyo ajiuzuru. Sasa kinachoendelea kwa sasa ni jeshi na wananchi wamejiunga pamoja kwa ajili ya kuweza kuiangusha serikali hiyo. Ndio imefikia hatua rais wa nchi hiyo ya Madagascar Andry Rajoelina amekimbia nchini humo na kuelekea kusikojulikana. Manake kwa taarifa ambazo sio rasmi inasemekana kwamba rais huyo aliweza kuondoka na ndege ya kijeshi ya Ufaransa. Sasa utajiuliza kwa nini ndege ya kijeshi ya Ufaransa ambao wanatoka huko Ulaya na wala sio labda aidha nchi za jirani za Afrika. Rais huyo wa nchini Madagascar ana ukaribu sana na Macron ambaye ni rais wa nchi ya Ufaransa. Ni marafiki, ni maswaiba, na mara nyingi huwaga anaenda Ufaransa kuhudhuria kwenye mambo ambayo anayafanya rais wa nchini Ufaransa. Sasa ukiangalia kwa mambo ambayo yanaendelea nchini Madagascar kwa sasa, rais huyo hana imani tena na jeshi, hana imani tena na nchi yake, ndiyo maana imebidi akimbie. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi nchini Madagascar ni wananchi wanaishinikiza serikali ijiuzuru. Ikumbukwe wiki iliyopita rais huyo alipanga kuhutubia taifa ikashindikana, na baada ya kushindikana ndio ikabidi yeye mwenyewe aondoke nchini, na kwa taarifa ambazo sio rasmi wanasema kwamba aliondoka na ndege ya kijeshi ya Kifaransa ambayo ilikuja kumchukua. Kwa hiyo mpaka sasa wananchi wanachodai, wanadai nchi yao irudishwe na katiba itengenezwe upya. Wakati rais huyo kwenye ukurasa wake jana wa Facebook alichoongea, aliomba kwamba wananchi na jeshi wanaomba wafate katiba ya nchi hiyo inafuata nini kuliko kuleta vurugu. Na yeye amekubali kwamba ataunda baraza jipya la mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali ili mradi waweze kusaidiana kwenye kutatua changamoto za wananchi, na aliomba mwaka mmoja wa kubadilisha kila kitu kwenye nchi hiyo na kuweka mambo sawa, japokuwa wananchi waligoma, walikataa kabisa. Na sasa kinachoendelea ni machafuko yanazidi kuwa makubwa mpaka rais ameamua kukimbia. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii. Tutazidi kukupa Bongo5. Endelea kuwa karibu na Bongo5.